Habari za siku ya Alhamisi, moja ya siku ambayo tunaitumia kwa ajili ya kurejea matukio mbalimbali ya kimaisha ambayo yaliweza kutokea huko nyuma. Sijui wewe ni tukio gani kubwa ambalo unaweza kulikumbuka. Hii ni Wolves Sports Media, karibu, na kama ndo mara ya kwanza unaingia, niendelee kutumia nafasi kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Ewana, hapo jana rais wa mabingwa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, Bwana Engineer Hersi Said alikuwa na mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania na aliweza kufunguka mengi kweli kweli yanahusiana na kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, ikiwemo pia mabadiliko ya mchezo wao wa marudiano dhidi ya Vital'O FC kutokea kule nchini Burundi. Sasa haya ni machache tu kutoka kwa yale ambayo aliweza kuyazungumza ambayo ndio aliweza kugonga headlines nyingi sana. Kwanza kabisa niweze kurejea tukio ambalo nilikuwa nikikueleza kila siku kuhusiana na mshambuliaji kinda wa kikosi hicho Clement Mzize. Baadhi yenu mkawa kama vile hamuamini kuhusiana na mchezaji huyo kuhitajika na klabu ya Wydad Casablanca. Hapo jana rais huyo aliweza kuthibitisha sakata hilo na akisema ya kuwa Mzize yupo sehemu salama, akiwa na maana katika kikosi hicho cha Young Africans. Kwa hiyo hawataweza kumruhusu kuondoka kwa faida ya Young Africans, lakini pia kwa faida ya taifa zima kwa ujumla. Ukiachana na hilo, moja ya jambo lingine ambalo aliweza kulizungumza Engineer Hersi Said ikashitua watu wengi sana ni kuwa aliweza kufunguka na kusema ya kuwa yeye sio mfanyakazi wa Yanga na wala halipi hata shilingi 100 kutoka Yanga. Nukuu ya sehemu ya kile ambacho aliweza kukizungumza: mimi sio mfanyakazi wa Yanga, sipo kwenye orodha ya wanaolipwa na Yanga, sipati shilingi 100 ya Yanga. Mimi kwa maana ya rais wa klabu sio mfanyakazi wa klabu wala haajiriwi na klabu. Makamu wa rais pia, wajumbe wa kamati ya utendaji pia sio wafanyakazi wa Young Africans. Mwisho wa kunukuu. Bana, hilo ni moja, pengine utakuwa ulikuwa hujui. Sasa unapaswa kuelewa ya kuwa yeye Engineer Hersi Said sio mfanyakazi wa Young Africans bali ni rais wa Young Africans. Na moja ya jambo lingine ambalo aliweza kufunguka Engineer Hersi Said, aliweza kufunguka na kusema ya kuwa malengo yao wao kama Young Africans msimu huu ni kufika hatua robo finali ya CAF Champions League. Kingine ambacho pia Engineer Hersi Said aliweza kuvunja mzizi wa fitina ni kile ambacho kilikuwa kikiwazisha watu wengi sana, ni nani msemaji wa klabu ya Young Africans kati ya Bwana Haji Sunday Manara pamoja na afisa habari Bwana Ali Shabani Kamwe. Hapo jana Engineer Hersi Said aliweza kufunguka na kusema ya kuwa msemaji wa Yanga ni Ali Kamwe na Manara yeye ni mwanachama, na kwa sasa hivi wanatafuta sehemu ya kuweza kumweka Haji Sunday Manara aendelee kutimiza majukumu yake katika kikosi hicho cha Young Africans. Na jambo la mwisho kabisa ambalo natamani uweze kulifahamu, aliweza kulizungumza rais wa kikosi hicho cha Young Africans, ni kuwa mechi yao ya marudiano dhidi ya Vital'O itaweza kupigwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam na sio uwanja tena wa Benjamin Mkapa kama hapo mwanzo ilivyokuwa ikiweza kujulikana, na hata juzi niliweza kukutaarifu hivyo. Kwa hiyo unapaswa kuelewa ratiba imebadilika hivyo, kwa mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Chamazi na sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, hayo ni machache tu kuhusiana na yale ambayo aliweza kuyazungumza rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said alipokuwa anafanya mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa nchini hapo siku ya jana. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.